Hukuishika amri ya Bwana. Angalia ubaya wa kutokutii. Mtu alienda kutafuta punda, sasa ni mfalme, alafu anaweza kupoteza ufalme hivi hivi kwa kutokulishika neno la Bwana, anapoteza nafasi yake. Angalia haya makosa ambayo yanavyoanza kidogo kidogo. Nataka nizungumze juu ya kutii. Kutii ni dai kubwa kwetu kutoka kwenye Biblia. Kutii ni dai kubwa kwetu kutoka kwenye Biblia. Ukiangalia dai kubwa kwa mtu sio kujitwika msalaba, sio kumtumikia Bwana, sio kutoa sadaka au kujikana. Dai kubwa kwetu kutoka kwa Bwana ni kutii. Kwa leo mara nyingi tunaweza kudhani labda ili nimpendeze Mungu, labda niwe mchungaji, labda niwe mwanakwaya, ni sawa. Kumtumikia Mungu ni kuzuri na pia kumeelezwa kibiblia kwamba kuna thawabu yake kubwa sana. Maana Biblia inasema wale waongozao watu wengi kutenda haki watang'aa kama mwangaza mkubwa sana. Kwa sababu wanafanya haya yote kwa nafsi zao wenyewe na kwa mapenzi yao, wakitumia tu jina la Bwana. Kwa hiyo unakuta haya huwa yanaitwa kama matendo ya mwili. Kwa hiyo swala la kumtumikia Mungu kama kitu kikubwa mbele za Mungu, dai kubwa ambalo Bwana analitaka kwako sio kubeba msalaba, sio kumtumikia Bwana wala kutoa sadaka wala kujikana. Dai kuu kutoka kwa Mungu ni kutii. Hebu tuangalie katika Mwanzo 2 mstari ule wa 15 mpaka 16. Ni wakati Bwana anampa maagizo huyu mtu akiwa katika bustani ya Edeni na hajafanya dhambi. Akampa maagizo. Moja alilompa agizo ni hili katika mstari sura ya 2 mstari 15. Bwana Mungu akamtoa mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Haya ni maagizo. Ailime, aitunze. Katika Kiingereza inasema ailinde na kuilima. Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda ya mti wote wa bustani unaweza ukala. Kila mti, matunda ya kila mti wa bustani unaweza ukala, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa kabisa, utakufa hakika. Hapa tunaona Bwana katika hili katazo, usile hili tunda, kulikuwa na fumbo ndani yake. Fumbo lenyewe ni hili: Bwana alitaka huyu mwanadamu awe chini ya mamlaka yake, ajifunze kutii, ajifunze kutii, yaani anaweza akatii. Kwa hiyo Mungu akamwacha. Kwa nini matunda yote yale, lakini hili moja? Sio kwa sababu gani? Mungu alitaka huyu mtu ajifunze kutii, kuwa chini ya mamlaka ya Mungu. Na tunaona katika Zaburi ya 8 ule mstari wa 4 na kuendelea, pia tunaona Mungu akiwa anaweka vitu vyote chini ya mamlaka ya Adamu na Hawa, wanyama na kila kiumbe chenye uhai ambaye wavitawale. Lakini hawezi kuwa na mamlaka kama hapokei mamlaka kutoka kwa Mungu. Sasa mwenye mamlaka yote ni Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwekea fumbo huyu mtu ajifunze kutii. Kwa hiyo unaona hili dai la kutii ni dai kubwa kutoka kwa Mungu kwa wanadamu. Kwa tangu mwanzo kabisa tunaona sasa Mungu anamwagiza Sauli. Sauli Bwana anamwagiza, anamtuma Samuel, anamwambia nenda ukamwambia Sauli aende apigane na Waamaleki. Historia ya Waamaleki inavutia sana. Tuangalie maagizo haya ambayo Mungu anampa Samuel ayapeleke kwa Sauli. Leo Samuel hayupo, lakini watumishi wa Mungu wapo leo. Nao wanakupa maagizo. Wanakupa maagizo kama ninavyosimama hapa. Ni maagizo. Mara nyingi wanapenda kuwakumbusha kwamba ndugu zangu, hii kazi sio kwamba mimi niliichagua.
Kwa wale waliokuwepo kwa miaka yote ya nyuma wanaelewa historia kamili. Hii kazi ni Bwana amenituma. Sasa ninapokupa maagizo, wewe ni juu yako kusikia. Kwa sababu ninapokupa maagizo haya ambayo Bwana amenipa, wewe sikiliza kwa makini. Kwa sababu tunaona katika kitabu kile cha Luka ile sura ya 10 mstari wa 16, Bwana Yesu anazungumza mambo haya kwa makini sana. Anasema hivi, mstari wa 16, Biblia inasema hivi, Luka sura ya 10 mstari ule wa 16, anasema anayewasikia ninyi ananisikia mimi. Mstari wa 16, awasikilizaye nyinyi huwa ananisikiliza mimi. Unapowasikiliza watumishi wa Mungu huwa unamsikiliza Yesu. Naye anawakataa ninyi ananikataa mimi, na yeye anikataye mimi anamkataa yeye aliyenituma. Kwa unaweza kuona tu kuna watu leo wanasema sisi tunasubiri Roho atatuambia. Mambo haya hayakuanza leo. Lazima tusikilize watumishi wa Mungu. Yule tajiri aliyekufa akaenda kuzimu, alipofika kule, alipoona jinsi anavyoteseka, alimuomba Ibrahimu atume Lazaro achovye ncha ya kidole, ncha sio kidole kizima, ncha tu. Unaweza kuona mateso haya ni makubwa kiasi gani. Achovye ncha kidogo tu, kwake hii itakuwa imeburudisha sana ulimi wake. Ibrahim anamwambia hakuna mtu anaweza kutoka, kuna shimo kubwa linalotutenga ninyi na sisi na ninyi. Mtu hawezi kutoka huko akaja huko kwenu. Anasema basi kama hii bahati imeniacha, ninaomba basi mtume Lazaro aende, nina ndugu zangu watano duniani, nao wanajeuri kama niliyokuwa nayo, aende awaonye wasije hapa. Alikumbuka ndugu zake. Ibrahim anamwambia hivi, wana Musa na manabii, wasikilize hao. Akasema hapana baba, ninajua watu wa duniani kule wana jeuri kali, mtu akitoka kuzimu akiwaambia watasikia. Akasema hata angefufuka waambie hawatatii, hawatasikiliza. Kwa hivyo wasikilize hao. Sasa katika Biblia kuna watu ambao hawakutaka kufanya mambo, na ndivyo tunavyofanya siku za leo. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Marko 12 inatueleza kuna watu wanasema Bwana Roho wa Mungu akisema na mimi nitafanya, lakini sisikii. Haya ambao wanaagiza watumishi wa Mungu mimi siwezi kusikia. Katika Marko 12 anasema akaanza kusema nao kwa mfano, mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Hata wakati wake akatuma mtumwa wake kwa wakulima ili apate kwa wakulima katika matunda ya mizabibu. Wakamtoa, wakampiga, wakamtoa nje, hana kitu. Akatuma tena mmoja wa mtumwa mwingine, na huyo wakamtia jeraha za kichwa na kumfanyia jeuri. Akatuma mwingine naye wakamuua, na wengine wengi, hawa wakiwapiga na hawa wakiwaua. Basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake, huyu naye akamtuma kwao mwisho, akisema, watamsali mwanangu. Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumuue, na urithi utakuwa wetu. Wakamkamata, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Basi atafanyaje yule bwana wa shamba la mizabibu? Atakuja kuangamiza wale wakulima, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Hata andiko hili hamkulisoma, jiwe lililolikataa waashi ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili likatoka kwa Bwana, nalo ni ajabu kwenu. Nao wakatafuta kumkamata, wakaogopa, maana wakaogopa mkutano, maana walitambua kuwa ule mfano amewanenea wao, wakamwacha akaenda zake. Huu mfano Yesu alikuwa anazungumzia juu ya taifa la Israeli. Huyu mwenye shamba ni Mungu. Katika maandiko mengine wanaita mtu mmoja bepari. Alikuwa na shamba, akawapangisha wakulima, akasafiri akaenda mbali. Kwa hiyo ikafika mahala anarudi sasa, anataka matunda. Akatuma kwanza wawakilishi wake, mtumwa wake akaenda, nenda waambie wale wakulima, bwana, nahitaji wanipatie matunda katika shamba langu lile ambalo niliwapa walime. Nilisema wakawakamata, wakawapiga, wakamuua.
Akatuma mwingine, mtumwa mwingine, wakampiga. Lakini akasema hapana, labda hawajasikia vizuri. Akatuma wengine wengi, wakiwaua hawa, wakiwatenda jeuri. Mwisho akasema basi okay, ngoja nitume mwanangu mwenyewe, maana huyu ni mtoto wangu, anamjua, labda watamstahi. Lakini wale watu walipomuona wakasema huyu ndio mrithi, tumuue na shamba ile itakuwa mali yetu. Unaona jinsi walivyokuwa na tabia mbaya. Sasa anauliza swali, yule mwenye shamba akija, maana wale walikuwa hawatambui mwakilishi wa yule mwenye shamba, wao wanatambua mwenye shamba tu. Mwenye shamba akija, yule aliyetupa kazi, tutatii, tutatoa matunda. Lakini hawa wawakilishi hatutambui. Kwa ujumla, jambo ambalo takiwa ujue, Mungu mara nyingi hatumii mamlaka yake mwenyewe moja kwa moja. Kabla ya Nuhu, wakati wa Nuhu, Mungu alikuwa anatumia mamlaka yake moja kwa moja yeye mwenyewe. Kabla ya gharika, yaani kabla gharika, Mungu alikuwa anatumia mamlaka haya moja kwa moja yeye mwenyewe. Ndio maana wakati Adam na Hawa walipoasi, Mungu hakutuma malaika wala hakutuma mtu mwingine, nenda ukawaadhibu wale watu. Alishuka mwenyewe akawaadhibu, kwa sababu ndiye alikuwa anatumia mamlaka yake mwenyewe bila kumpa mtu yeyote. Lakini hata wakati Kaini ameua ndugu yake, ni Mungu mwenyewe alishuka akaenda akamhukumu Kaini. Hakutuma baba yake wala mama yake. Baba yake alikuwepo wala na mama yake alikuwepo, hakumtuma yeye mwenyewe alienda akamwadhibu Kaini kwa ukorofi wake na ukaidi wake. Adam na Hawa walipewa mamlaka ya kutawala vitu vyenye uhai, yaani wanyama, samaki, ndege. Hao ndio vitu ambavyo Adam na Hawa waliruhusiwa kutawala, lakini si kutawala wanadamu. Kutawala wanadamu ilikuwa kwenye mamlaka ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata wakati wa Nuhu, wakati watu wamejiharibu sana duniani na mambo machafu yanatendeka, Mungu hakutuma ujumbe kwa Nuhu, alikwenda mwenyewe akaongea naye, akasema mwisho wa kila chenye uhai umefika, nitaharibu dunia hii, tengeneza safina ujiokoe wewe na wale watakaokubaliana na wewe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alikuwa na hukumu, lakini baada ya gharika, wakati Mungu anafanya agano na Nuhu, ndipo alianzisha mamlaka ya wanadamu kutawala kwa niaba ya Mungu kuhusu watu, kuwaua watu na kutoa uhai wao na kumwaga damu. Kwa akamwambia Nuhu kwamba sasa mtu atakiua mwenzake akamwaga damu yake, damu ya mtu itamwagwa. Sio kwamba mtakuja mimi kumuua, hapana. Mtawala atakaye kuwepo atafanya hiyo kazi. Na wakati huo Mungu akaanzisha mamlaka ya watu, lakini bado chini ya mamlaka ya Mungu. Mungu bado akiwa ndiye mwenye kutawala mwenyewe. Kwenye mamlaka ya mwisho bado ni yeye, lakini hawa wakawa wawakilishi wa Mungu katika mamlaka yake. Sasa wakati Mungu anafanya agano na Musa, hizi sheria zilifafanuliwa zaidi, na tunakuja kuona sasa Paulo anaandika katika Warumi 13, mamlaka iliyoko hapa duniani imeamriwa na Mungu, na naye Yesu huwa anashindana na agizo la Mungu. Lakini kabla ya gharika, Mungu ndiye alikuwa mtawala mwenyewe. Sasa siku za leo Mungu mara nyingi hatumii mamlaka yake moja kwa moja. Sasa hapa Yesu alikuwa anaeleza kwamba baba yake ndiye mkulima na Yesu yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Kwa hiyo akaeleza kwamba mfano kwamba hao watu waliokuwa wanatumwa hawa walikuwa ni manabii waliokuwa wanatumwa katika taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu zamani za kale kabla ya kifo cha Yesu alikuwa ni Mungu wa Wayahudi tu. Na ndio maana wakati ule Yesu amekuja hapa, yule mama Mfoinike alipotaka binti yake aponywe na kutolewa mapepo, Yesu alikataa. Akasema, mimi sikutumwa ila kwa kondoo aliyepotea nyumba ya Israeli. Siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Wakati ule Yesu hajafa, sisi wa mataifa ilikuwa ni mbwa. Sisi kwa hatuko kwenye agano kabisa, tulitengwa katika agano lile. Kwa hiyo Mungu alituma manabii wengi, wakija moja moja wanazungumza na Israeli, lakini wengi walipata shida sana, kama kina Yeremia ukisoma habari zao, wengine waliuawa kikatili. Tunamuona kina Elia mpaka anaamua kukimbia, sasa anatafutwa roho yake. Watu walikuwa hawataki kusikia sauti ya Mungu, wakiwapiga, akatuma wengi, lakini mwisho akasema okay, nina mwana wangu wa pekee Yesu Kristo, ngoja nimtume kwako. Lakini alipokuja nao wakaamua wamuue. Na ndio maana wakati anaeleza Mfano huu hawa watu walielewa na wazungumzie wao, na wakasema huyu tumuue, lakini tutafanyaje? Na makutano hao wote si watatupiga? Kwa hiyo wakaogopa, wakamwacha. Ndiye anawaeleza kwamba hili jiwe kuu la pembeni ambalo huwa wanatumia na waashi wamelikataa. Sasa unaweza kuona leo tunaweza kuwepo kanisani tunafanana na hawa waliokuwa wameachiwa shamba. Tunatambua tu mwenye shamba akija akituambia tutatii, lakini wawakilishi wake hawa hatuwatambui. Kwa hiyo unaweza kuona kama hatuwezi kuwatambua, atakapokuja mwenye shamba hatauliza matunda, atakukata vipande kama huko, atakukata vipande. Maana kwa lugha nyingine, atakapokuja huyu sasa mwenye shamba hatakuja tena katika watu kuambia waokoke, yatakuja katika hukumu. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze kutii tunapopewa maagizo haya na Bwana, na hasa mambo yanayonenwa kutoka madhabahuni. Sasa tumwangalie mtu mmoja aliyepewa maagizo na yeye, tuone aliyechukuaje na kuyatenda. Huyu ni Sauli. Tuende katika kitabu kile sasa cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15. Tuone jinsi ambavyo unaweza kuipoteza hii nafasi. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho tunatakiwa kuelewa. Mambo haya yaliandikwa kutuonya sisi tuliofikiwa na mwisho hizi. Kama wengine pia walichaguliwa kama sisi, wakapakwa mafuta, wakageuzwa kama watu wengine, wakamtumikia Mungu, lakini wakapoteza ile nafasi na wakafia jehanamu. Kwa hiyo haya yanatuonya hata sisi ambao tumeitwa leo. Sio kwamba sisi ni bora kuliko wengine. Yuda Iskarioti aliitwa na Mungu kuwa mtume, na kusudi la Mungu Yuda alikuwa awe mtume, lakini Yuda alikosa hiyo nafasi ya utume, na tunaona akafa akapasuka matumbo yake baada ya kumuuza Yesu kwa vipande 30,000 vya pesa ambazo hata hakuweza kuisha zitumie. Kwa tunaona kwamba kuna hatari, si swala la kuitwa tu. Biblia inazungumza wazi, wanaoitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Ndio maana unatakiwa kuhakikisha unashughulika na moyo wako. Shughulika na moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako, upendezwe na njia zangu. Nipe moyo wako. Moyo huwa mdanganyifu. Ni wajibu wetu kuijua mioyo yetu na kushughulika nayo ili tuweze kuwa na moyo safi na tumtumikie Mungu katika hali ya uaminifu. Sasa turudi hapo uone. Huyu mtu anaagizwa, mtu aliyepakwa aliyeitwa kuwa mfalme katika Israeli wa kwanza alipata upendeleo. Sauli ndiyo mfalme wa kwanza katika Israeli. Kabla hapo Mungu alikuwa na watawala yeye mwenyewe. Lakini ilipofika wakati ule wa Samueli, wakasema, Bwana, sisi tumechoka na utawala wa Mungu, tunataka tuwe na mfalme kama mataifa mengine. Samueli akakataa sana, akamlilia Bwana. Mungu akamwambiaje? Hao watu tangu zamani, tangu zamani, hebu sikiliza, tangu zamani walishaanza kunikataa tangu na watoa katika nchi ya Misri. Swala la kupinga serikali wakilishi ya Mungu limeanza hiki katika Israeli tangu wanatoka Misri. Walianza kupinga wakina Musa na Haruni, wakikataa utawala wao na hata kuambia, ninyi mnajitukuza mno, hakuna mtu ambaye hana roho hapa. Mkutano wa Bwana ni mtakatifu zaidi, mnatutawala tawala hapa kwa nguvu zaidi hapo. Kwanza hamjatupa hata mashamba, urithi wa mashamba, na bado zaidi hapo unataka mtutawale sisi. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo swala la kupinga utawala wa Mungu umekuwa ni kilio cha wana wa Israeli tangu miaka mpaka wakati wa Samueli. Sasa kilikuwa kimefikia kilele. Mungu akamwambiaje? Wasikilize sauti yao. Hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Na kwa sababu hiyo wapi mfalme anayetaka? Kwa hiyo Sauli akachaguliwa kama mfalme wa kwanza. Sasa hebu tusikilize maagizo anayopewa. Wakati wa Samueli akamwambia Sauli, Bwana alikupeleka kutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Israeli. Basi sasa sikiliza sauti ya maneno ya Bwana. Sikiliza sauti ya maneno ya Bwana. Samueli kwa nini anamwambia hivi Sauli? Samueli alijifunza sana kusikiliza sauti ya Bwana. Na hata siku moja Samueli hakuwahi kuacha neno la Mungu lianguke chini. Kwa anamsisitiza huyu mfalme, sikiliza maneno ya Bwana na ukayafanye. Kama asubuhi ya leo ninapokuambia, yasikilize maneno ya Bwana na ukayafanye. Bwana wa majeshi asema hivi, nimetia moyoni mwangu Jinsi alivyowapinga njiani hapo alipopanda kutoka Misri. Basi sasa enenda ukawapiga Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyao walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake na watoto na yeye anyonyaye, na ng'ombe na kondoo na ngamia na punda. Ndipo Sauli akaita watu akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akamwambia Wakeni, haya, enendeni zenu mshuke ili mjitenge na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Basi Sauli akawapiga Waamaleki kutoka Havila uendao Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yuhai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuviangamiza, bali kitu chochote kilichokuwa kibaya ndicho walichokiangamiza kabisa. Hawakukubali kuviangamiza. Maana yake ni hii, kuna watu waliwakumbusha, jamani, bwana tumeacha kondoo, lakini nabii Samuel alituambiaje? Alisema tuue kila kitu. Ni kweli tumeua kina mama, tumeua watoto, tumeua watu wote, lakini mbona mfalme mwenyewe yuko hai? Mbona hawa kondoo na ng'ombe wazuri jamani, bwana tunawaacha? Watu wakasema hapana, hatuwezi kuua hawa kondoo wazuri, hatuwezi kuwaua kwa sababu lazima tumtolee Bwana sadaka na tumeteka nyara. Kawaida katika vita, tunapoteka nyara, tunaposhinda ushindi, lazima tuteke nyara alafu tugawane. Kwa hiyo watu wakapiga kelele sana, mwisho Sauli akakubaliana nao, akasema ni sawa, tuache hapo. Mapenzi ya binafsi, hakutisa sauti ya Mungu. Sasa kwa nini Mungu alitaka kuangamiza hawa Waamaleki? Kwanza kupinga agizo la Mungu la kuwapeleka wana Israeli katika nchi ya ahadi, na ndio waliokuwa kwanza kuwapinga wasiende. Kwa hiyo walikuwa wanapinga agizo la Mungu na hawakutaka mpango wa Mungu utimie wa kuwapeleka watu kule. Ndio maana Mungu alichukia sana. Walikuwa kwanza. Ukisoma katika Kutoka 17 tunaona upinzani wa kwanza. Kutoka 17, hawa Waamaleki ilikuwa ni kabila likatoka kupinga mpango wa Mungu kwamba wana wa Israeli wasiende nchi ile ya ahadi. Hebu sura Kutoka 17 mstari wa 8. Wakati wa Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoka ukapigana na Waamaleki kesho. Nitasimama juu ya kilele kile na fimbo ya Mungu, nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Joshua akafanya kama Musa alivyomwambia. Tungetamani sana kujifunza kutii kwa mfano wa Joshua. Akapigana na Waamaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya mlima kule juu ya kilima. Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Waamaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, wakalikalia. Haruni na Musa wakategemeza mikono yake, mmoja mkono huu, mmoja mkono huu. Mikono yake ikathibitika, yaani ikawa imara hata jua lilipokuchwa. Joshua akawaangamiza Waamaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu cha ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Joshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwepo tena chini ya mbingu. Andika haya mambo. Yalimuumiza, yale yalimuudhi Mungu katika kiwango cha juu sana. Hao watu wanapinga mpango wa Mungu asiwapeleke watu katika nchi ya ahadi, wanapinga. Musa akaenda kupigana vita, akamtuma Joshua aende kupigana, yeye akaenda mlimani kumwomba Mungu. Kuinua fimbo ya Mungu ambaye ilikuwa inatenda miujiza, leo ningeifananisha na maombi. Wakati Musa alipokuwa akiinua ile fimbo, Israeli walikuwa wanashinda, lakini kwa sababu yeye ni mwanadamu, mikono saa zingine ilikuwa mizito, anachoka. Akishusha, Israeli wanapigwa. Alikuwa ameondoka na Musa, alikuwa ameondoka Haruni na Huri. Walipoona jinsi ambavyo Musa anahangaika, wakamtegemeza. Ndio maana watumishi kama sisi leo tunahitaji watu watakaoomba. Saa zingine tunapohubiri hapa huwa ninachoka, Ndiye anafahamu. Sasa nafika kwenye pale nakaa, nasikia nguvu zimenitoka, yaani hata kukaa tu ninaona ni shida. Sasa Musa naye alikuwa anafika mahala anasikia kuchoka, lakini hao walikuwa wanamuinua miguu, mikono yake juu hivi, wakategemeza. Sasa mmoja akaweka mawe hivi na mwingine huku mawe, ile mikono ikakaa juu hivi. Kwa hiyo Israeli wakapigana vita ile wakashinda. Sio kwamba waliwaua wote Waamaleki, walishinda tu vita, wale watu wakakimbia. Lakini Mungu akasema na Musa aandike hiyo ukumbusho. Hawa Waamaleki, na hapo lihubiri kwa Joshua, maana alijua Musa anaenda kumalizia safari yake. Lihubiri kwa Joshua, mwambie hili jambo liwe ukumbusho, liwe ukumbusho, liandike, liwe ukumbusho kwamba nitafuta kabisa ukumbusho wa Amaleki usiwe tena juu ya mbingu, nitafuta. Sasa ukija kuangalia kwa nini Mungu alimchukia Sauli, sasa nataka leo kufahamu. Maana Sauli alitaka kumfanya Mungu awe muongo, maana Mungu aliandika akaapa kwamba hawa Waamaleki watafutwa. Mungu amekumbuka alichokuwa ameahidi, anamtuma huyu mtumishi wa Mungu, anamwambia nenda ukawafute hawa Waamaleki kabisa duniani wasiwepo, ili neno langu litimie nililonena kwa Musa na kumhubiri Joshua. Unaweza kuona hapa kuna hatari sana. Kwa nini Mungu alimfuta huyu mtu? Sasa nataka leo nikwambie hawa, kwa nini Mungu aliwachukia Waamaleki sana. Ukiacha kwamba waliwapiga wana wa Israeli, hebu angalia kilicho walichokuwa wanakifanya hawa Waamaleki. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati nilishasema, manake ni kitabu cha Kutoka, manake wanakumbushwa, sura 27 mstari wa 17, 27 25, sura 25 mstari wa 17 mpaka 19.
Kumbuka alivyokufanya Amaleki
Kumbuka aliyokufanya Amaleki
katika njia mlipokuwa mkitoka Misri.
mlipokuwa. Kumbuka hapa Mungu anawaambia, Musa anakumbushwa na Mungu kuambia Israeli, kumbuka. Kumbe Mungu hajasahau, liko bado moyoni mwake. Kumbuka. Hebu endelea, anzia hapo tena.
Kumbuka alivyokufanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri, jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala usimche Mungu. Basi itakuwa wala asimche Mungu.
Wala simche Mungu. Yaani hakumcha Mungu, hakumuogopa Mungu.
Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi uimiliki, ndipo uufute ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau.
Usisahau, haya ni maagizo Musa anayarudia tena, anakumbusha, anasema ule mstari wa 17, kilichofanya Mungu akawachukia Waamaleki licha kuwapiga. Angalia alichokuwa anakifanya. Kumbuka alichokifanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri, jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, waliokuwa wamechoka na wenye kuzimia, wala asimche Mungu. Kitu ambacho Amaleki baada ya kupigwa na Israeli alipoona ameshindwa kupigana nao, sasa akafanya hivi. Wana Musa alikuwa anatangulia mbele, yeye anakaa mbele, yeye jemedari mbele, maana yeye alikuwa anajua njia ya kwenda. Kwa Musa alikuwa anakwenda mbele. Sasa kumbuka hii safari ilikuwa ya miaka mingi, walitembea miaka 40. Kwa hiyo maana kwamba wakati wametoka Misri kule, yule kijana aliyekuwa amezaliwa siku hiyo, maanake kuja kufika taifa la Israeli kwa miaka 40. Wale waliokuwa na miaka 20 walikuwa na miaka 60. Wale walikuwa na miaka 40 walikuwa na miaka 80. Kwa ina maana kwamba kwa kadri miaka ilivyokuwa naenda, kuna watu walianza kuzeeka kwa sababu ya miaka, na wengine wakawa wanachoka. Maana Biblia tueleza ile safari ilikuwa ya kuchosha, kama jinsi ambavyo leo wokovu unachosha watu. Ndio maana hata ibada zako ni za msimu, kama mvua ya mawe. Kwa nini? Umechoka na safari. Wale watu walikuwa wanazunguka mpaka wakadhani wanasafiri, wanazunguka milima ya Seiri. Ikafika mahala Mungu akamwambia Musa, angalia mlivyozunguka, hii inatosha. Waambie watu washike njia waende. Ndio maana tunawaambia shikeni njia mwende, msizunguke jangwani. Kule kuzunguka kulikuwa kunatokana kutokutii kwao. Wanaagizwa mambo hawatii.
Kwa hiyo kwa sababu hawatii, wanakuwa hawasafiri, wanazunguka tu. Sasa hawa watu wengine wakaanza kuchoka sasa, wana miaka 80. Alitoka kule akiwa na miaka 40 ana nguvu, sasa miaka 80. Kwa hiyo hawa watu wakawa wanatembea polepole, sio kama vijana waliozaliwa jangwani. Sasa Waamaleki na wengine wakawa wamechoka. Kumbuka watu walikuwa wananung'unika, kwa hiyo watu walikuwa wanachoka, sema sasa hapa nifanyeje? Nisipoenda na Musa nitaenda wapi? Nitafia humu ndani. Kwa hiyo wako nyuma pale wamejichokea safari kama ulivyochoka hata na mambo ya ibada. Umechoka kabisa, huwezi kusikia kusafiri, nguvu zimekuishia. Kwa hiyo wale watu walichokuwa wanafanya, wanawavizia hawa waliobaki nyuma. Musa yeye anaenda mbele kule, hajui kumbe watu wanachinjwa huku nyuma, wanachinja mmoja mmoja, kamata hivi, kata kichwa. Musa yeye anaendelea na safari, kama jinsi ambavyo leo mchungaji anaweza kuendelea na safari na watu wale ambao wana nguvu, lakini wakina Mama Makonyo, wakina James Mwita wako kule, nani anajua hawa kondoo wa Bwana wako wapi? Mchungaji anaenda na wenye nguvu, anasema twende safari tufike. Huku Amaleki anachinja moja moja, kamata chinja. Sasa swala la kuwaonea hawa watu tunaweza kusema ni swala la kuwaonea watu wanyonge. Ni sasa katika Biblia inasema usimuonee yatima na mjane. Kwa nini? Mtu yatima hana baba na mama, anaenda nani anamtetea? Ni mtu mnyonge. Mjane nani anamtetea? Mume wake hayupo. Ndio maana leo naona wajane wengi wananyang'anywa mashamba, wananyang'anywa nyumba, wengine wanapigwa, wanafanyiwa ukatili, mpaka wengine wanarudishwa nyumbani kwao. Sasa Waamaleki wakawa wanawatendea hawa watu wanyonge na kuwafanya vibaya hivyo, wanawaua. Mungu akaweka kisasi moyoni mwake, akasema hii nitawafuta. Kwa hiyo alipokuwa anamtuma Sauli, ni lazima uelewe Mungu alikuwa na maumivu mengi ndani ya moyo wake kuhusu jinsi wanyonge walivyonyanyaswa na hawa Waamaleki. Kila kitu watu wamefuga, lakini ulimi ni kitu ambacho ni kigumu, haufugiki. Lakini ulimi wa Isaya ulikuwa umefundishwa namna kuwategemeza kwa maneno waliochoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amelizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Unaona kitu ambacho kilimfanya Sauli, ndio maana Samuel anasema ukaidi. Unaona ukaidi ulikuwa ndani ya Sauli. Sikio la Isaya lilikuwa limezibuliwa. Bwana Mungu amelizibua sikio langu. Unaweza ukawa na sikio lakini halijazibuka. Unatakiwa kumuomba Mungu akuzibue sikio. Sasa Isaya anasema hivi, wala sikuwa mkaidi wala sikurudi nyuma. Unaona ukaidi ambao baadaye tutauona hapa mbele wa Sauli ndio ulimfanya amerudi nyuma. Samuel Bwana anasema najuta kwa kweli mtawaza Sauli, maana kwa mfalme, maana amerudi nyuma, hakusikia vizuri. Ijapokuwa aliambiwa sikiliza maneno haya ya Bwana ukayafanya, sikio lake lilikuwa halijatobolewa. Bwana Mungu amelitoboa sikio langu, nina uwezo wa kusikia. Katika Zaburi hii ya 40 mstari wa 6 anaisema sasa vizuri zaidi, akiyafafanua haya maneno ya Isaya. Zaburi ya 40 ule mstari wa 6, Biblia inasema hivi: dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo. Mnakumbuka Samuel anakuja kumwambiaje Sauli? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Swala la dhabihu, kama dhabihu hizi tunazitoa wakati hatutii, ni machukizo kwa Mungu. Sio kwamba sadaka zile zinamgeuza Mungu, hapana. Lazima kwanza sadaka zetu ziwe za kutii. Ndio maana Mungu anakataa sadaka za Sauli, kwa sababu sadaka hizi hazikutokana na kutii. Yeye hakufanya kile alichoagizwa. Ndio maana anaambia kutii ni bora kuliko dhabihu. Sasa hapa anasema dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Masikio yangu umeyazibua. Katika Kiingereza inasema hivi, God has given me the capacity to hear and to obey. Mungu amenipa uwezo wa kusikia na kutii. Kitu kinachokufanya usisikie ni ukaidi na kurudi nyuma. Mungu amekupa masikio ya kusikia, maanake sikio lako limetobolewa. Hebu weka mkono kidole chako ndani, sema Bwana amelizibua sikio langu, nina uwezo wa kusikia na kutii.
Kiingereza inasema katika Amplified Bible, God has given me the capacity to hear and to obey. Mungu amenipa uwezo wa kusikia na kutii. Kwa nini? Amelizibua sikio langu. Isaya anasema sikio langu limezibuliwa. Sauli anaambiwa nenda, sikiliza maneno ya Bwana ukayafanya. Hakusikia. Kwa nini? Alikuwa na ukaidi, alikuwa na ukaidi. Sa Bwana akajuta, akasema najuta. Samueli akamlilia Bwana usiku, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aende amuone Sauli, aende kumuonya, aende kumuonya. Samueli akaambiwa kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita akateremkia Gilgali. Kumbe wakati Samueli anaenda tayari Sauli alishafanya sherehe kubwa sana. Sijui alikuwa amechinja ng'ombe, baadhi ya kondoo na nini, watu wakala kichuri, mimi siwezi kujua. Maana alifanya sherehe ukumbusho. Simesha ilikuwa akasherekea, umeshinda vita, kateremka akaenda Gilgali. Akaenda Gilgali kule ambako mawe 12 yalikuwa yamewekwa na Joshua alipovuka Jordan pale Gilgali kwa ukumbusho. Kaenda huko. Sherehe kubwa sana anaifanya. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Unasikia mambo haya ya watu hawa. Yeye amefika amemwona nabii wa Bwana, anamwambia ubarikiwe, nimetimiza. Sasa unaweza kushangaa alitimizaje? Ametimiza sauti ya Bwana kweli? Akamwambia, Bwana, maana yake nini basi kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe naosikia? Kama umetimiza, maana bado nasikia kuna vitu viko hai. Ng'ombe nawasikia wanalia, kondoo nao nawasikia wanalia, wako hai. Bwana alikwambia uangamize kabisa, usiache. Hapo sasa kinachotokea ni ubishi, ukaidi. Yeye anaambiwa hujafanya, yeye anasema nimetimiza. Hapo ukaangalia hapa ni ubishi unaendelea. Sasa nataka nikwambie kitu cha ajabu sana ambacho utakisikia. Unajua, mimi saa zingine naogopa sana ndugu zangu. Nikisoma vitu kama hivi saa zingine nasema hivi, Mungu, ndio maana Biblia inasema anayejidhania amesimama na angalie kabisa sana. Ni kweli Sauli alikuwa amepakwa mafuta na Bwana na akapewa ishara tatu, akaambiwa zikitimia hizi ujue Bwana yuko pamoja na wewe, na zote zikatimia, maanake Bwana alikuwa pamoja na Sauli. Akamwambia fanya lolote utakalo, fanya lolote utakalo, utakapoona hizi ishara zimetimia, fanya lolote unalotaka, Bwana yuko pamoja na wewe. Hebu tuziangalie, alafu tuangalie kosa la Sauli lilianzia wapi. Unajua unaweza kuona hapa kuna mzizi ambao haujatokea hapa. Soma sana Biblia. Ndio maana ninasema kuna Biblia nyingine ambayo ninayo mimi. Na nilishawaletea hapa kama mnunueni hii Biblia. Ni kama inaweza kulingana na kitenge kile ambacho vile vitenge vizuri. Kuna vitenge fulani vinaitwa Super Damask. Vitenge, unajua hivi vitenge vingi ambavyo tunanunua ni vile vitenge vya Wachina ambavyo ukikinunua unatakiwa usikifue. Bwana, angalia pale mke wangu hafuiga vitenge vyake, maana ukikifua tu mara moja kimeharibika, thamani yake inaisha. Sasa wewe unatakiwa usikifue. Sasa sio utakitumiaje? Usikifue. Siku ukikifua uzuri wake umeisha. Lakini kuna vitenge kwa mfano vinaitwa Super Damask, kinanunuliwa shilingi kama 75 au 80. Kwa hiyo hii Biblia inalingana na Super Damask, kitenge ambacho hakichuji. Wewe unapambana na hivi vinavyochuja, unaweza kuwa na vitano ambavyo havichuji badala ya 30 vinavyochuja. Jizuie kwanza, usinunue nunue hivi vinavyochuja. Weka akiba, kama unashindwa weka kwenye kibubu, kama unashindwa njoo ofisini pale kwangu, kiweke pale ofisini kwangu, unakuja unadumbukiza tu unaenda. Zikifika 80 wewe uje uniambie mchungaji, naomba nifungue sasa, naenda kununua hiki kitenge kimoja. Utanunua kimoja tu, hata ukifua hakibadiliki. Sasa kuna Biblia ambayo inauzwa 80. Hii Biblia ina maelezo mengi na ni Biblia ya kiroho, sio ya kawaida, ni ya kiroho na inafafanua mambo mengi ambayo utashangaa inavyoyafafanua. Sasa huyu Sauli alifanya kosa Kuanzia mbali, hebu nikuonyeshe hili kosa lilianzia wapi. Unaweza kudhani mtu, unajua mpaka unapomwona mtu ameanguka, usifikiri mtu anaangukaga mara moja. Hakuna mti kama ule mti mkubwa kama pale unaweza kukuta tu umeanguka. Kuna kitu kinaanza kutokea kidogo kidogo. Aidha mizizi inaanza kuoza moja moja, au inaanza upepo unachukua ardhi, mizizi inaanza kutoka nje. Mwisho upepo unakuja siku moja unaangusha. Lakini hii miti huu mti ulianza kuanguka siku nyingi. Sauli alianguka siku nyingi, pamoja kwa anaendelea kuwa mfalme. Kama jinsi ambavyo leo unaweza kuwa mshirika lakini ulishaanguka zamani. Sasa hebu tuangalie alivyoanguka. Twende sura ya 10 wakati anatiwa mafuta. Kwanza sura ya 10. Ndipo Samuel akatoa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wa Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ni ishara ya kwamba Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake. Hii ishara lazima iwe ishara. Kumbuka wakati huyo Sauli anaagizwa na Bwana aende, wakati Sauli anapakwa mafuta na Bwana, aliambiwa neno moja: usiwaze juu ya punda, waza juu ya ufalme. Achana kuwaza habari ya punda, punda wala ameshapatikana. Wewe waza habari za ufalme. Lakini huyu Sauli alipotoka hapa, anakutana baba yake mdogo, anamuuliza unatoka wapi? Niende kutafuta punda. Na yeye alikataa, usiwaze habari za punda. Wakati Ibrahimu anaenda kutoa sadaka mtoto wake Isaka, nakumbuka aliondoka na baadhi ya wafanyakazi wakiwa na punda. Ibrahimu alipokaribia karibu na mlima ule ambao anaenda kutoa sadaka, alipoona uko karibu, aliwaambia wale watu, ninyi kaeni na punda hapa, sisi tunaenda kuabudu Mungu. Sauli anakataa usiwaze habari za punda, nenda uabudu Mungu. Yeye bado anawaza habari za punda. Kama jinsi ambavyo leo tunawaza punda. Punda ni vitu ambavyo tunaweza kuwa ni vitendea kazi. Tunawaza juu ya fedha, biashara zetu. Tumeacha kuwaza mambo ya ufalme ambayo tumepewa. Maana sisi ni makuhani wa Mungu, wafalme, ukoo wa kifalme, tupate kutangaza fadhili zake aliyetuita kutoka gizani. Kwa hiyo Sauli anapewa maagizo hapa, anaondoka, anaambiwa, sikiza, utakapoondoka kwangu leo, huyu ni Samuel anazungumza maneno haya, utakapoondoka hapa kwangu utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli pale Bethlehem, katika mpaka wa Benjamin huko Selisa, nao watakwambia punda hao waliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu. Punda hao wameshapatikana. Hata baba yake Sauli sasa alikuwa hawazi juu ya punda, na Mungu anamwambia Sauli, usiwazi juu ya punda, hao punda wameshapatikana, waza juu ya ufalme. Nani mema yote Israeli haya amewekewa, si wewe na nyumba ya baba yako? Wewe sasa ni mtu mwingine. Hizi ishara zitakapotokea ujue Bwana yuko pamoja nawe. Sasa Samuel anaenda, anakutana na ishara ya kwanza, tutakutana. Biblia inasema hivi, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo, utafika katika mwaloni wa Tabori, ndio mlima mrefu pale Israeli. Hapo watu watatu watakutana na wewe wanaokwenda kwa Mungu huko Betheli. Mmoja anamchukua mwanambuzi, mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Haya ni mambo sasa Sauli hapa, nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nao utaipokea mikononi mwako. Sasa hapa Sauli anaenda kubadilishwa. Hapa ni kama anashirikishwa kivuli cha meza ya Bwana, mikate na divai watakupa. Maana lazima ubadilike uwe mtu mwingine, watakupa. Sasa Biblia inasema hivi, nao watakupa, nao utapokea mikononi mwao. Baada ya kufika Gibea ya Sauli, hapo palipo na ngome wa Filisti, kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana kundi la manabii wakishuka kutoka mahala pa juu, wenye vinanda na matari na vinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri, na Roho Bwana atakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sasa mstari wa 7, basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya Siku ya saba utangoja, nasikia? Siku ya saba utangoja, teremka uende kule, utangoja hata nitakapokuingilia na kukuonyesha yanayokupasa kuyafanya. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akabadilisha moyo wake, na zile ishara zote zikatukia siku ile ile, siku ile ile zikatukia siku ile ile zile ishara. Akamgeuza moyo wake, akamfanya kuwa mtumishi wake. Ni kama jinsi ambavyo Biblia inavyosema, haki imekuwa mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yote yanakuwa mapya. Bwana akageuza moyo wa Sauli ukawa moyo mwingine kabisa, sio yule aliyekwenda kutafuta punda, sasa ni mfalme katika Israeli. Baada ya hapo uteremkie Gilgali kule, kuna mambo nataka nikuagize, na maana hapa bado Mungu hajamalizana naye, kuna kitu ninataka tukifanye kwenye Gilgali kule ambapo Joshua aliweka mawe 12 yale ambayo baada ya makuhani kuvuka Yordani, Mungu akamwambia Joshua wainame hapo wachukue mawe 12 yapeleke pale Gilgali, yaweke pale huu ukumbusho kwamba sanduku la Bwana lilifanya maji ya Yordani yakauke, Waisraeli wasisahau. Utaenda Gilgali, nenda huko sasa tuimarishe ufalme wako. Sauli akatoka pale akaenda, alikutana baba yake mdogo, akamuuliza unatoka wapi? Ndio la kosa hili linavyoanza. Akasema natoka kutafuta punda. Punda wewe ulikataza usiwaze habari ya punda, waza habari za ufalme. Badala ya kumweleza tena, ukisoma hapa anasemaje? Habari za ufalme hakueleza. Hizo Sauli hakueleza, alieleza habari za punda. Moyo wake hauko sawa, bado udanganyifu uko ndani ya moyo wake, kama jinsi ambavyo leo kunakuwa Kristo, lakini bado udanganyifu uko katika mioyo yetu. Moyo wake hauko sawa. Akaenda sasa, vitu vilianza kuharibika hivi. Siku alipofika sasa, Samuel anataka mtambulishe Sauli. Alipoangalia akashangaa, mbona Sauli hayupo? Kumbe Sauli ameenda kujificha kwenye vichaka huko, amejificha kwenye sehemu ya behewa, amejificha. Samuel anaangalia, mbona mfalme hayupo? Si Mungu, imekuwaje tena? Akasema kabila za Israeli wapitishwa, wakapitishwa. Kabila ya Benjamini ikatwaliwa, ikaonekana humu ndimo kuna mfalme. Wakapitishwa jamaa ya Benjamini, kabila jamaa kwa jamaa, kabila ya baba yake Sauli. Baba yake Sauli alikuwa anaitwa nani? Kishi. Ikatwaliwa, wakapitisha nyumba ya Kishi, akaonekana Sauli mtu ambaye ni mfalme hapatikani. Akaulizwa, hivi Kishi, watoto wako wote wako hapa? Nasema mmoja ambaye yupo hapa ni Sauli ndiye aonekana. Ikabidi waende kumtafuta Sauli. Wanamtafuta Sauli wakamkuta amejificha, mtu ambaye amepakwa mafuta na Bwana ameshamwambia wewe ndio mfalme, amejificha. Kama wewe unavyojificha leo, ikifika siku ya Alhamisi kwamba watu washuhudie, unajificha wapi? Kwenye shughuli zako. Unaona shughuli zako ni za maana sana kwenda kushukuriwa kushuhudia. Wewe umeambiwa utangaze fadhili za Bwana, wewe ufanye hayo, unajificha tu kwenye behewa. Kuna mtu hapa haonekani, tafuta sasa, mbona ni Sauli? Mleteni. Nimesema alipoletwa alikuwa mrefu sana kuliko wote wa Israeli. Sura yake ilikuwa nzuri, mabega yake ilikuwa amepanda sana. Nimesema katika Israeli hakuwepo aliye mfano wa Sauli. Samuel akasema huyu ndio mfalme wewe ambaye mlikuwa mnamhitaji kutoka kwa Bwana. Mungu amemchagua Sauli. Watu wote wakapiga makofi, wakafurahi, mfalme mrefu, sio kama Daudi alikuwa mfupi mdogo, mfalme mrefu. Maana Mungu anawapa watu kulingana na watu wa mataifa wanavyo. Watu wa mataifa wanaangalia kwa nje. Angeleta mfalme mfupi wasingemkubali. Leta mfalme mrefu mwenye sura nzuri, mabega yamepanda. Aliposimama Israeli wote wanamuona, hey, Mungu ametuletea mfalme mwenye nguvu. Kwa hiyo Samuel akawaeleza mambo ya mfalme na madhara yake atakayeleta katika Israeli, lakini watu wakasemaje? Mstari 10-23, kisha Samuel akawaambia watu madaraka ya ufalme, akayaandika katika kitabu, akakiweka mbele za Bwana. Samuel akawaruhusu watu wote waende kila mtu nyumbani mwake. Sauli naye akaenda nyumbani mwake huko Gibea. Pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa amegusa mioyo yao, walakini wengine wasiofaa kitu Akasema, huyu je, atatuokoaje? Nao wakamdharau, wasimletee zawadi. Hapa kuna mambo ya mfalme ambayo sitazungumza sana. Sasa ameambiwa sasa, baada ya pale, nenda ukakae usubiri, nenda kule Gilgali na kuja kuimarisha ufalme. Je, alifanya hivyo? Hebu tuende katika sura ya 13. Sura ya 13 mstari wa 8. Takuangalia chimbuko la Sauli kufanya makosa. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8. Sauli akangoja siku 7 kwa kadri ya muda aliowekewa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka kuteketezwa na sadaka ya amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hii kazi haifanywi na wafalme. Angalia kosa linavyoanza. Hii kazi ya kutoa sadaka za amani na za kuteketezwa huwa hazifanywi na wafalme, zinafanywa na makuhani tu. Hii ndio kosa alilofanya Uzia. Sauli naye anaanza makosa, na hapa ndipo anaanza kupishana na Mungu. Akaamua, naona watu wanaenda, yeye ameambiwa subiri siku 7 mpaka atakapokuja kuimarisha ufalme wake. Yeye akaona Samuel amechelewa. Kama wewe sasa hivi unaona Bwana amechelewa, unatafuta njia ya mkato. Akatafuta njia ya mkato. Akamwambia, nileteni jamani, watu wote wananiacha. Ni heri uachwe na watu kuliko kuachwa na Mungu. Unajua, ngoja nikwambie, ukiachwa na ndege ya Boeing 77 ya Emirates, unaweza kupanda Turkish ukaenda bado safari. Unaweza kupanda Egyptian Airlines, unaweza kupanda saizi Tanzania ina ndege nzuri bado ukaenda. Hiyo sio shida. Lakini ukiachwa na ndege ya Yesu, wewe hapa itakayekuja ni mkokoteni wa Ibilisi na utakuzoa na hakuna nyingine. Ile ndege haina reverse. Ukiachwa tu na ndege ya Yesu, kitakacho kukuchukua hapa ni mkokoteni wa Ibilisi ukupeleka motoni. Sasa Sauli anaogopa watu kumwacha. Angeacha, kwani kuna shida gani? Watu wakimwacha bado Yesu yuko pamoja naye. Bado alikuwa pamoja naye. Ndio maana zamani tulikuwa tuna nyimbo. Zile nyimbo za zamani zilikuwa za roho. Baba na mama wakiniacha, sitarudi, sitarudi. Hata shangazi akiniacha, sitarudi, sitarudi. Hiyo ndio wakati tumeokoka. Sisi kwa sasa sote tunaona, maana wakati ule tulikuwa tunanyanyaswa sana wakati huo. Ndugu zako wakikuona wanakuzomea. Eti umeokoka. Kuokoka? Wanadharau. Nakumbuka siku moja nikiwa na ndugu yangu mmoja tumeokoka. Sasa tunafanya kazi kwenye shirika moja wote pamoja na nikiwa meneja msaidizi wangu. Mtu mmoja mkubwa akaja, alikuwa ni mama. Akatuambia, nini? Kwanza kuanzia leo ni marufuku kuja na Biblia hapa nyumbani kwangu. Namba 2, ninyi nguo zenu hazitafuliwa na mtu yeyote, mtajifulia wenyewe. Namba 3, mkikuta tumekula hakuna chakula. Namba 4, mambo yenu ya kusema sijui mnanena nena kwa lugha hapo, chagueni. Mnataka kazi au mnataka kunena kwa lugha? Kusema tunataka kunena kwa lugha, niko funguo, hamna kazi. Kusema sawa. Sasa wakati mimi nilikuwa kijana mdogo, hata sijui nitaenda kula wapi. Na mwenzangu tutaenda kula wapi? Tukasema lakini baba na mama wakiniacha. Hiyo ndio nyimbo tuliziimba, hatukuziimba hivi. Tulikuwa tumetoka kwenye matatizo. Baba na mama wamekuacha na ugali upati. Baba na mama wakiniacha, sitarudi, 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 sitarudi. Na shangazi yangu akiniacha, shangazi yangu akiniacha, sitarudi, sitarudi. Sasa Sauli alitakiwa naye aimbe hapo. Ndugu zangu wa Israeli wakiniacha, sitarudi, sitarudi. Lakini Toa mbele za Bwana. Nileteni kwa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa ile sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Na Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona watu wanatawanyika mbali na mimi, na wewe hujaja siku zile nilizonena. Nao Wafilisti wanakusanyika pamoja huko Mikimashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha kutoa sadaka kuteketezwa. Sasa unaona hili swala la watu tutakuja tena kuliona huku kwa Samuel kule anasema watu ndio wameniambia niache kondoo. Mimi sikutaka watu, na hapa watu. Unaona, yeye alikuwa anataka kuwapendeza watu zaidi kuliko kupendeza Mungu. Anaona watu asiudhike, asiwaudhi watu, wakati anamuudhi Mungu. Sasa sikiliza maneno anayoambiwa. Anaambiwa hivi, kwa hiyo alijishurutisha kutoa sadaka kuteketezwa. Na Samuel akamwambia Sauli, umefanya upumbavu. Mpaka moyoni mwake amesema hakuna Mungu. Umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana. Hukuishika amri ya Bwana. Angalia ubaya wa kutokutii. Mtu alienda kutafuta punda, sasa ni mfalme. Alafu anaweza kupoteza ufalme hivi hivi kwa kutokulishika neno la Bwana. Anapoteza nafasi yake. Hukulishika neno la Bwana. Hukulishika na Bwana. Umekuwa mpumbavu. Hukushika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Unasikia hayo? Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu apendezaye moyo wake, naye Bwana ameamuru awe mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Angalia haya makosa, haya makosa ambaye yanavyoanza kidogo kidogo. Bado hapa Sauli ni mfalme, lakini ameambiwa hivi, wewe umefanya upumbavu, alafu hautadumu. Hautadumu. Alafu tayari Bwana ameshajipatia mfalme mwingine ambaye anapendeza moyo wake. Soma katika Matendo ya Mitume mstari wa 10, ile sura 13 mstari 22. Pendeza moyo wa Mungu ni nini? Daudi alifanya mapenzi ya Mungu yote. Kazi ya Daudi ilikuwa ni kufanya mapenzi ya Mungu tu, sio yake. Bwana ameshajipatia mfalme, wewe unacheza. Hey, zamani tulikuwa tuna nyimbo zingine sema zinaitwa Bwana Yesu anapanda. Wewe ukileta mchezo, ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Hiyo ilikuwa tunaimba sisi. Sio hizi za kwenu mnaimba za kuchemka chemka tu. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi, wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Siku hizi sisi hatuna hizo nyimbo hatuimbi, maana tunabembeleza washirika wakati. Sisi pale tuna chekecheo la Yesu linakuja. Wenye Yesu watamwagwa. Watamwagwa. Yaani pale tulikuwa tunaimarishwa kama jeshi. Ni wakati nikiwa mwanajeshi, nyimbo kama hizi walikuwa naimba. Kijana, je, vijana mmechoka? Bado. Tuko kwenye mlima, una hema kweli? Vijana mpo? Hatupo. Vijana hapana. Ujiseme kwamba kwa fada nimechoka. Takula ngwara. Sasa hizi nyimbo hizi ambazo mna kopi kopi hizi hazina uhai, zinaimbwa hizi za kukatika katika tu kama disco tu. Yesu anaanza chezewa Yesu. Yesu ni mfalme. Ah, Yesu, bembelezwa na Yesu, Yesu nibembeleze, niweke miguuni nibembeleze. Yesu anaanza kubembeleza wewe, ache kuabudiwa na malaika, acha kubembeleze wewe. Wewe kuleta mchezo kwaye, ana watu wengi, wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Tafuteni huko nje, huko.
Ufalme wako ungedumu milele, lakini sasa wewe ni mpumbavu, maana hujui kumtegemea Mungu, hukusubiri. Hili ndio kosa la Sauli, na unaona anarudia hili kosa tena, hata hapa anarudia. Turudi pale sura ya 15 na karibu na kumaliza. Wamewaleta kutoka kwa Amaleki watu waliwacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia wameangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Ngoja nikwambie, maana amempa nafasi ya kutubu, hakutubu. Sema bwana, umemaliza karibu, nasikia kondoo wanalia, nafasi ya toba hakufanya. Yeye anasema ni watu, anasingizia tu bado, hachukui toba. Mbona kutimiza agizo la Bwana? Hapo ni swali kutubu, nimetimiza. Mbona nasikia kondoo wanalia na ng'ombe? Hii nafasi ya pili kutubu hajafanya. Bado anasema ni watu, mimi sina tatizo, ni watu walioumba Mungu. Wewe ni kichwa, wewe ni mtawala, ni lazima uwe na maamuzi. Wewe ndio ulipewa maagizo. Sikiliza, wakati Sauli anapewa na Samueli maneno haya, watu hawakuwepo. Yeye alipewa maagizo, yeye alijua anachotakiwa kufanya, alitakiwa waeleze watu kile ambacho Bwana amesema. Yeye anawasikiliza mashauri ya watu. Okay? Ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, na waliosalia wameangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku. Naye akamwambia, haya, sema. Haogopi. Sema neno ambalo Bwana ameniambia usiku wa leo. Hey, angepaswa anguke chini. Sema Bwana anataka kusema nini? Sema, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako wewe, hukufanya kuwa kichwa cha kabila ya Israeli, naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini akisema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata utakapoangamia. Mbona sasa hukutii sauti ya Bwana, bali umerukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Bwana, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana. Unaona ubishi huu unayoendelea, ukaidi huu. Mimi nimetii, wanabishana. Mtumishi wa Mungu anamwambia hujafanya. Yeye anasema mimi nimetii, mimi sioni ubaya wa hili jambo. Ni mara ngapi unaambiwa na mtumishi wa Mungu, hiki kitu unachokifanya kiko sawa? Wewe unasemaje? Mimi naona ni sawa tu. Mimi sioni ubaya. Ubishi sasa uko hapa. Sauli anasema mimi nimefanya Bwana. Kwa nini? Wakati alikuwa anaagizwa juu ya kwenda kuangamiza Waamaleki na kila kitu, yeye alikuwa anawaza juu ya punda. Amesiwaza juu ya punda, yeye anawaza juu ya punda. Punda leo ni biashara zetu, punda leo ni vyeo zetu, kazi ambazo tunafanya zinakufanya hata ibada huwezi fanya. Unawaza juu ya punda, unaagizwa na Bwana usikii, unawaza juu ya punda tu. Usiwaze juu ya punda, waza juu ya ufalme. Sasa sikiliza, anasema Bwana, mimi nimetimiza. Kisha Bwana akakutuma safari akisema, enenda ukaangamize kabisa Waamaleki wale wenye dhambi, pigana nao hata utakapowaangamiza kabisa. Mbona basi sasa hukutii sauti ya Bwana, bali ukarukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Israeli, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Ndio maana alitangulia kwenda kule Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, yaani sadaka, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Uasi ni kama dhambi ya uchawi. Uchawi, uasi ni juu ya amri za Mungu. Uchawi ni kwenda, unajua uchawi, sema uchawi. Uchawi ni tawi la uganga. Aliye mkubwa ni mganga, sio mchawi. Sasa mchawi ili aingie kwenye nyumba yako bila wewe kuona, lazima aende kwa mganga ampe dawa. Kuna dawa ambazo mtu unaweza ukajipaka hata akipita hapo mtu amuone. Sasa mkubwa ni mganga, sio mchawi. Sasa bila mganga mchawi hawezi kufanya uchawi. Sasa kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi, kwa sababu waganga Wao wanaenda kwa wachawi kutafuta dawa, hawatafuti Mungu, hawana shida na Mungu. Ndio maana ni sawa sawa na uasi, maana waasi wanapinga amri ya Mungu. Wachawi wanakataa kumtafuta Mungu na nguvu zake, wanatafuta nguvu za bandia ambazo zitawawezesha kutawala mazingira na watu, kulazimisha watu watawale watu wa Mungu badala ya Mungu kuwatawala. Ndio maana dhambi hii Mungu anaichukia, dhambi ya uchawi, kwa sababu hawa watu wanataka kulazimisha mazingira. Kwa maana gani? Yaani wanataka wao, umefunga milango ya geti kama hii, yeye anaingia bila wewe kumruhusu hata kumfungulia. Wewe unasikia ameshakuja kitandani, wewe vipi? Mbona umeingiaje? Ah, mimi naingia tu. Ulikuwa umefunga? Ya, hiyo chuma hakinizuii. Si mimi nafanya kama Bwana Yesu alivyokuwa wakifunga, naye anaingia bila watu kufunguliwa mlango. Sasa mimi nimeshakuja. Anatafuta nguvu za bandia, anataka afikie mwisho bila kunyenyekea chini ya nguvu za Mungu. Anamtambua shetani kama Mungu wake, anayempa nguvu za bandia ambazo hizi nguvu za ziada alitakiwa zitafute kwa Mungu, yeye anaenda kuzitafuta kwa shetani. Ndio maana Mungu anachukia uchawi. Sasa uchawi na uasi ni kurwa na doto, kwa sababu hawa wote ni waasi juu ya Mungu. Haya ni mahesabu. Sasa sikiliza, tunaendelea kwa mazungumzo kati ya Sauli na Daudi. Ukaidi ni kama ukafiri, yani kutokuwa na dini na vinyago. Yaani ukaidi, ile hali ya ukaidi, yani Waingereza wanasema self will, mapenzi ya binafsi. Mapenzi ya binafsi. Sauli aliona kwa mapenzi yake, kwa nini kondoo hawa wazuri walionona hivi na hawa ng'ombe wazuri na hawa mbuzi wazuri, na Mungu anatakiwa tutolee sadaka nzuri, kwa nini tusiwatoe sadaka? Kwani kuna ubaya gani? Hii yote sasa na yule mama hawa walivyo, mbona hii ni tunda ni nzuri, kwani ubaya gani? Kwani kilimo italeta madhara gani? Mimi sioni ubaya. Mapenzi ya binafsi na sawa ukaidi, mapenzi ya binafsi. Mapenzi ya binafsi ni sawa sawa na ukafiri, yani kutokuwa na dini, alafu ongeza vinyago, visanamu, yale masanamu. Sasa sikiliza mambo yanayofuatia. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana na yeye amekukataa wewe usio mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samuel, nimefanya dhambi nami nimeharibu amri ya Bwana na pia na maneno yako, kwa sababu niliogopa wale watu nikatii sauti yako. Sasa unaweza kuona tunaweza kufanya toba, lakini wakati maonyo mengi ambayo Mungu alimpa Sauli hakutumia nafasi mpaka anasikia kauli ya mwisho ambayo haikutakiwa kutamka kwamba sasa kwa kuwa umekataa kutii neno na Mungu amekufuta kwenye ufalme. Sasa ndiye anagundua nimefanya kosa. Sasa Mungu ameshatamka, atarudishaje hili neno? Wakati ule wote angetubu pale, ufalme wake bado ungekuwa. Sasa Mungu amemkataa. Kwa nini? Kutii sauti ya Mungu. Wewe unajua ubishi. Sasa Mungu amekukataa usio mfalme. Sasa hapa kulitakiwa busara. Aliyempa Sauli ufalme ni Mungu. Mungu akusema Sauli asiende mbinguni, amekataa sio mfalme kwa sababu hafanyi mapenzi yake. Kwa hiyo kitu ambacho kilitakiwa, Sauli alitakiwa arudi kutafuta punda waliopotea. Sema jamani, kwa herini mimi narudi kutafuta punda babangu. Lakini yeye sasa akasema hapana, mimi sikubali kushuka. Ufalme huu mlivyo mtamu. Unaona mara nyingi mnaona hata marais wa dunia, hata juzi mmeona pale Marekani Rais Trump ameenda Ikulu. Uliona alivyong'ang'ana kurudi Ikulu. Ameng'ang'ana mpaka amerudi. Sasa hizi unaona anavyofanya Marekani, taifa linavyoyumba kiuchumi na mambo yameharibika sana. Alilazimisha, akasema Ikulu kule kutamu, ninarudi. Sasa Sauli, Mungu anamwambia wewe nimekukataa usio mfalme. Yeye angerudi asema Mungu, mimi narudi pale nilipoanzia. Ngoja niende kule kutafuta punda kule wa baba yangu. Angekuwa salama. Mungu aweke anayetaka, maana yeye alimweka. Lakini anang'ang'ana bado awe mfalme. Sasa hapa ndipo sasa tatizo linakuja. Sasa Israeli ikawa na wafalme wawili. Mfalme aliyekataliwa yuko kwenye kiti cha enzi. Yule aliyewekwa na Mungu hajakaa kwenye kiti cha enzi. Sasa yule ambaye yuko kwenye kiti cha Pamoja kwamba Daudi sasa alikuwa ni amewekwa kuwa mfalme na Mungu amepakwa mafuta, lakini bado Sauli alikuwa ni senior kwake. Sasa vita vikaanza. Yule aliye na mamlaka anataka kumuua yule ambaye hajapanda kwenye kiti cha enzi. Daudi alikuwa na wakati mgumu, wakati mgumu sana. Sauli anamtupia mkuki hapa na hapa amuue, lakini Mungu anamsaidia. Sasa Mungu alikuwa na mpango na Daudi. Daudi anakimbia anaenda kule kwenye milima ya Engedi. Sauli anamuinda kama kiroboto. Sauli anamzungukia mpaka anaingia kwenye pango moja mle ndani. Watu wanachoka, wapambe wanamwambia Daudi, anasema nani tutakaye kwenda naye kwenye ngome ya Sauli? Maana wote wako kwenye ndani, lakini Daudi yuko ndani zaidi. Sauli na jeshi lake wako humu wote humu, lakini Mungu ameweka mstari. Mtu wa kwenu hawezi kuvuka kuja huku na wa kwetu hawezi kuvuka kuja huku, isipokuwa yule ambaye Mungu atampa neema. Daudi akasema, nani atakayeenda pamoja nami katika ngome ya Sauli? Vijana wakajitokeza, kuna mmoja alikuwa anaitwa Abishai. Jamani, twende. Walipoenda wakafika, Mungu akampa Sauli na jeshi lake usingizi mzito, maana walilala, mfalme anazungukwa hivi na majeshi ya watu wengi sana. Mungu akampiga usingizi, Daudi akaenda akakata upindo wa vazi lake, akamaliza, akaondoka. Lakini alipokata, imesema akachoma moyo dhamiri yake, akajisikia vibaya kwamba amefanya dhambi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Sauli alikuwa mpakwa mafuta. Ni kweli alikuwa amekataliwa na Mungu, lakini hii ilikuwa ni kati ya Sauli na Mungu, sio Sauli na Daudi. Daudi bado alitakiwa kuheshimu mamlaka, maana hata saa hizi ingawa Daudi alikuwa amepakwa mafuta, bado alikuwa anahesabiwa miongoni mwa askari wa Daudi na alikuwa anahesabiwa miongoni mwa watu wa Sauli. Sorry, Daudi alikuwa anahesabiwa miongoni mwa watu wa Sauli, na pia alikuwa anahesabiwa miongoni mwa watu wa Sauli na askari wa Sauli, na hata baadaye alikuwa ameteuliwa kuwa mkwelima wa Daudi, wa Sauli. Kwa hiyo bado Daudi alikuwa katika wakati mgumu sana, wakati mgumu sana. Sasa alipofika akamkuta pale, watu wakamwambia, bwana sumue. Akasema hapana, siwezi kunyosha mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Unaonaje kama Daudi angeweza kumuua Sauli? Angemuua saa ile ile, angekuwa mfalme, angekuwa amemsaidia Mungu mara moja kuketi katika kiti cha enzi. Lakini Daudi hakutaka kufanya hivyo, sababu kama angemuua Sauli, na yeye angekuwa muasi kama Sauli. Kwa hiyo hili jambo Daudi hakuthubutu kulifanya. Yeye alijua kwamba aliyemweka ni Mungu, atakayemuondoa ni Mungu. Pamoja kwamba alitafuta kumuua, lakini yeye hakutaka kulipiza kisasi. Siku nyingine tena akamtafuta kwenye nyifu, kwenye sehemu za kulikuwa na sehemu za nyanda za nyifu. Hiyo ni Samueli wa kwanza sura 26. Akamtafuta kule, akamuinda na majeshi ya watu karibu 3,000 wanazunguka milima hivi, lakini hawampati. Mwisho usiku kaja, Sauli akaenda kulala. Alipofika kula amelala kwenye jeshi, wamezunguka na walikuwa majeshi ya Abneri na watu wake zaidi ya watu 3,000. Daudi akasema, nani atakayeenda na mimi kwenye ngome ya Sauli? Abishai akamwambia twende. Walipofika wakamkuta Sauli amepigwa usingizi mzito na jeshi lake. Daudi akaingia. Sasa safari ile alipokata lile vazi la nguo yake alisikia kushtakiwa sana, akaona ametenda dhambi. Safari ya kujaribu kugusa kitu kinachogusa mwili wa Sauli. Kitu alichofanya alipofika pale, Abishai akamwomba, na kuomba nikwambie, kama kuna siku ambayo Bwana amemtia adui yako ni leo, amemweka mikononi mwako, mwache, niachie nimpige mkuki mara moja tu, hata amka. Daudi akasemaje? Alikuwa mtu wa tofauti sana. Anasema hivi, nani anaweza akanyosha mkono wake kusimama sio Bwana sio na hatia? Wewe unanitafuta nini? Mwache huyu. Yeye mwenyewe Bwana atakuja siku moja amuue kama anataka, au ataenda vitani huko atakufa, lakini siwezi mimi kunyosha mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Alichofanya, kamnyang'anya kile kibuyu cha maji, maana kwa jangwani lazima awe na kibuyu cha kunywa maji, na lile fungu ambalo alikuwa anataka kumuulia Daudi. Daudi akachukua hivi vitu akasema, sasa tukichukua hiki kibuyu cha maji Kesho hatazunguka, maana atakunywa wapi? Maji atatoa wapi? Akabidi arudi. Asubuhi tena Daudi akaamka. Sema, Sauli, watu wanakuambia kwamba mimi nakutaka kukuua. Angalia jana Bwana alikuweka mikononi mwangu, ningekuua jana. Kibuyu chako kiko wapi? Na ule mkuki wako uko wapi? Si huu hapa. Na kibuyu cha maji si hichi hapa. Kama Bwana alikuweka mikononi mwangu vile nikakuacha, wewe uone kwamba watu wanakuambia nataka kukuua ni waongo. Ilibidi Sauli afanye, akalia akasema, Daudi, wewe ni mwenye haki na mimi mwenye dhambi. Hata hivyo ninaamini wewe utakuwa mfalme katika Israeli. Alikiri. Akamwambia, lakini utakapokuwa mfalme usije ukalipiza kisasi juu ya familia yako. Akamwambia, mimi ngoja nirudi mjini kwenda kumwimbia Bwana. Wewe endelea kuchunga mbuzi. Mimi sasa nimeona kama moyo wangu ulikuwa na thamani machoni pako, ukunitendea maovu, mimi wacha nirudi Yerusalemu. Akaondoka akamwacha Sauli. Lakini Sauli aliishia wapi? Naenda kumaliza. Sauli akaja, Bwana akamkataa. Kaendelea kwa mfalme, Bwana akamkataa. Akajaribu kuomba Mungu, Bwana kumjibu kwa ndoto, wala kwa neno, wala kwa unabii, wala hakumjibu kwa njia yoyote. Sauli akasema, sasa nifanyeje? Niliwapiga marufuku kwenye ufalme wangu wachawi na wapiga ramli wote. Sasa nifanyeje? Na mimi hapa Bwana asemi na mimi na haongei na mimi, hanijibu chochote. Ngoja nitafute mwanamke ambaye anaweza kunipigia ramli. Akatafuta mama mmoja akamwambia, akaenda usiku akajibadilisha, sio mfalme, kavaa nguo ambazo hazijulikani kama ni Sauli. Alipofika pale akamwambia ile mama, mama unataka nini? Akasema, naomba unipandishie Samuel. Samuel alikuwa ameshakufa sasa. Sasa saa hizi Sauli anatamani kusikia sauti ya Samuel. Wakati alipokuwa haya kumwambia alikuwa asikii, lakini sasa anatamani kusikia sauti ya Samuel. Akamwambia, nisimamishie Samuel aje aniambie, maana vita ni vikali, Wafilisti wanataka kuniua, na mimi naona moyo wangu umeyeyuka sana. Hebu mwambie niitie Samuel. Akamwambia, wewe ufahamu mambo ambayo Mfalme Sauli ametangaza, jinsi ambavyo amesema akipatikana mwanamke anayepiga ramli atauawa. Akasema, ninajua wewe nipandishie tu, sitakufanya chochote wala sitakuripoti. Lakini yule mwanamke mwenye roho ya utambuzi alipoanza kufanya shughuli zake akasema, ah, bwana wewe ni Sauli, umejigeuza kutaka kunidanganya. Akasema, ni kweli, nimeona nije kwako, sitakuua. Ni kweli, lakini zamani Mungu alikuwa anasema na mimi, lakini siku hizi kwa ndoto asemi, hata nabii hanitumii. Nikiomba Mungu aseme na mimi hata kwa neno. Nimekuja hapa unisaidie, unipigie ramli, uniinulie Samuel aje aniambie. Mimi sitakuua, nina shida kwa sababu vita vimenizingira na sina mtu wa kunisaidia. Mungu ameniacha, nifanyeje? Ndivyo ambavyo unaweza kuwa Mungu anakuacha hivi. Siku hizi haiwezi kutokea, sababu watakatifu siku hizi wako paradiso. Zamani zile roho za watu wote walikuwa kuzimu. Kwa hiyo yule mama akamuinua Samuel akaja. Alipomwona Samuel akapiga kelele. Sema, unaona nini? Sema, ninaona Mungu akitoka katika nchi. Amevaa kanzu ndefu, alafu ana ndevu nyingi sana. Mzee mrefu namna hii. Akasema huyo ni Samuel. Akaanguka kifudifudi mbele za Samuel. Akaomba, Samuel, naomba unisaidie. Wakati nina shida, mateso yamenipata. Nimezungukwa na maadui wa Filisti. Naomba uniambie nifanye nini? Akamwambia, wewe nilipokuwa hai nilikwambia ulikataa. Mbona unanisumbua mimi napumzika? Niko napumzika kula kwa Yesu. Na kula vitu vizuri. Wewe umenileta tena huku. Sasa ngoja nikwambie atakayekupata. Ni kwamba wewe leo, sio kesho, leo wewe na watoto wako mtakuwa pamoja nami kuzimu. Sauli aliposikia hivyo, roho yake ikatetemeka, akaishiwa nguvu, akalala chini akiwa hawezi hata kusimama. Mpaka yule mama wa Endori Aliyekuwa anatabiri akamhurumia sana, akamwambia, bwana wangu, mbona unatabika hivi? Naomba nikupikia hata kachakula kadogo upate nguvu. Sasa siwezi kula. Leo nakufa na watoto wangu wote, vijana wangu wakina Jonathan, leo tunakufa na tunaenda huko waliko Samuel, na sielewi huko pakoje. Alitabika sana. Yule mama alipombembeleza sana, akamwambia, mbona ulivyoniambia nilitii, kula chakula upate nguvu. Akala chakula kidogo, lakini hakiingii kwenye mwili wake. Baadaye akaondoka akaenda nyumbani mwake. Jioni ile vita vikapigana, wakapigana na Wafilisti. Israeli wakaelemewa mno, wakafa watu wengi mno. Sauli naye akauawa, akakatwa kichwa, wakachukua kile kichwa chake. Zamani ulikuwa ukishinda vita, mfalme ukimteka na kumuua, unachukua kichwa chake unakichoma namna hii, unakizungusha kama mwenge unavyokimbiaga mwenge wa uhuru. Wafilisti wakachukua kichwa cha Sauli wakakizungusha kwa Wafilisti, wakisema, angalia, yule mfalme wa Israeli aliyekuwa anawasumbua ndio huyo hapa Sauli, tumemuua tayari. Wale watoto wake nao wakafa, kama watoto wawili kama sikosea watatu, wakauawa pale. Kuna jengo moja kubwa sana tuliliona ambalo lilikuwa linaitwa, lilikuwa pale Gibea, Bethsheni, kitu kama hicho, Bethsheni. Wakachukua mwili wa Sauli wakamvua nguo na watoto wake wote wakavuliwa nguo, wakatundikwa kwenye jengo refu sana kuliko hili la kwetu, wakaweka miili yao pale wakiwa uchi mchana kutwa mpaka jioni. Ndivyo maisha ya Sauli alivyomaliza. Kamaliza katika masikitiko makubwa sana. Dhambi yake ya kutokutii ilileta maangamizi mpaka kwa watoto, ikaleta maangamizi mpaka kwa Israeli. Israeli watu wengi wakafa kwa sababu ya kutokutii kwa Sauli. Ni muhimu sana tuelewa, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hiyo tumalize kusema tuwe makini sana. Unaweza kudhani unapoambiwa kutii ni kama kitu cha kawaida. Sauli alianza kupoteza kidogo kidogo. Nenda Gilgali kule tuimarishe ufalme, yeye akatoa dhabihu. Nenda angamize Waamaleki, akaacha sadaka dhabihu. Alikuwa anapenda mambo ya sadaka sana, lakini sadaka unaweza kuzitoa, lakini zikawa na chembechembe za ubinafsi. Kutii peke yake kunahusu moyo na kunachukua mapenzi ya Mungu kama kitovu chake. Kwa hiyo lazima tutii kutoka ndani, na utii unatoka ndani moyo. Hebu tusimame. Sijaelewa, yako mambo mengi ambayo unaagizwa na hujafanya, mengi tu. Unaambiwa usiache kusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine. Hili neno la Mungu hatufanyi. Jamani, Jumatano ni siku ya ibada, hatuji. Kijana Maleki, wewe ni nani? Sasa mimi ni kijana wa Kimaleki. Unatoka wapi? Kutoka vitani. Kumetokea nini? Vita ilikuwa kali sana, Sauli akaona ameelemewa sana. Akaona anapita hapo, akaniita, akaniambia, angalia Wafilisti wataniua, wao watu wasiotahiriwa. Chukua upanga uniue. Na mimi nikaona anaomba nimuue. Nimemuua. Na mimi nimekuletea taarifa. Nasema ulikuwaje kuogopa kumuua masihi Bwana? Aliyemuua ni Mmaleki. Mungu anaua Mmaleki, Sauli anawaacha. Kama jinsi ambavyo leo Mungu atuambia, acha hii dhambi ya uasherati itakuua. Wewe unaihurumia. Itakuua. Daudi na Sauli anasema uwa Waamaleki hao wote waangamize. Anamwacha headman. Ukiacha kichwa cha treni kinafunga mabehewa mengine, kinavuta tena. Nimewaua wote, nimembakiza huyu mmoja. Mfalme mumbakize. Mfalme headman. Headman, unahurumia headman? Wewe umeacha nani? Na vitu hujaviacha, kiburi hujakiacha, majivuno yako, kujisikia. Unajisikia sana. Katika wanadamu wewe uliumbwa vizuri. Unajisikia sana. Wewe ndio mjuaji humu ndani. Nilishawaambia hivi, kuna watu wengi ambao tulikataa wito. Mimi nilikataa wito.